Sasa imebainika kuwa chanjo 75,000 za Sputnik 5 ziliagizwa na kuletwa humu nchini. Wizara ya Afya inasema kuwa watu 527 pekee ndio watakaopokea chanjo hiyo kwa awamu ya pili, kwa sababu walikuwa washapata chanjo na hawawezekani wao kupewa chanjo ya aina nyingine. Na kama anavyotuarifu Elphas Lagat, swali kuu sasa ni dozi zaidi ya 73,000 zitakazosalia.
Kwa mujibu wa Wizara ya Afya, watu 527 walipokea chanjo ya Sputnik V kabla ya serikali kupiga marufuku kusambazwa na utumizi wa chanjo hiyo inayotoka Urusi humu nchini.
During its deliberations, the committee received reports with information that, with respect to the Sputnik 5 vaccine, the appointed distributors were engaged in marketing of the vaccine in contravention of the guidelines issued by the Pharmacy and Poisons Board, which prohibit marketing when a product is still under emergency use authorization.
Daktari Rashid alieleza kamati ya Seneti kuhusu afya kuwa serikali imesitisha mipango ya kampuni za kibinafsi kununua chanjo ili kuziba mianya ya dawa ghushi kuingia nchini.
Following reports of irregular deployment of one of these vaccines, that being Sputnik 5, and noted that the gains made in the fight against the pandemic may be reversed by the introduction of counterfeit vaccines into the Kenya market, putting the country at further risk of COVID-19 spread, increased morbidity and mortality.
Kwa mujibu wa katibu mratibu wa Wizara ya Afya Daktari Aman, dosi 75,000 zilinunuliwa na waagizaji wa kibinafsi. Wizara ya Afya inasema kuwa waliopokea chanjo ya Sputnik V watapokea chanjo ya pili kukamilisha dozi, ikimaanisha kuwa chanjo zaidi ya 73,000 zitasalia. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.